Wana noma sana hii.
Ukisikiliza Mbona unaweza ipima umri wa Tajwid wa kuwa mjini baada ya hii ngoma.
Hamna. Hamna, labda sawa. Lakini PNC ni kati ya mtu ambaye anaongeaga ukweli sana. Na hii ngoma ni kati ya ngoma ambayo PNC alikuwa anatamani kufanya korabo na msanii mkubwa, yani airudie vile ambavyo wanafanya watu wengine kama Mandojo Domokaya, walirudia video yao ile. Tuna wasanii wengi kina Juma Nature wanarudia ngoma yao. Sasa akawa amemtafuta msanii namba, yani msanii mkubwa, hii list ya msanii hawezi afanye naye kitu kwenye hii ngoma, lakini yule msanii alimvimbia akakataa kabisa, akawa anamzingua zingua.
Yeah.
Kwa leo hii yuko hapa, tuanzie hapo kabla ya maswali mengine yoyote yale pale. Hongera bro kwa hii ngoma kwanza. Ina umri gani sasa hivi toka imetoka?
Wimbo ni wa muda mrefu, watu wanaofuatilia wanajua ni miaka 20 sasa hivi kama sikosei imepita huko.
Yeah.
Si hatari sana.
Noma sana.
Yeah.
Lakini ni wimbo kama umetoka jana, ni wimbo mzuri.
Bana, lakini
Yeah.
Yeah.
Watu mpaka leo wanaendelea kuenjoy.
Na
Mbona mpaka sasa hivi imekuingizia bei gani PNC?
Ukianza kuzihesabu huwezi elewa, kwa sababu ni wimbo ambao unafanya tunaishi, yani kwa ukiangalia mtu yani maisha yake anaendesha toka kipindi anatoka na wimbo huu mpaka leo hii hapa, na ndio wimbo ambao ulifanya mpaka akaitwa PNC.
Hela nyingi sana.
Na maana
Yeah.
yeah.
uwezo kuanza kuhesabu nilipata hapa 100,000, nilipata 50,000, nilipata 5,000, yani mpaka leo ni wimbo ambao unaendelea kuishi na mimi na siwezi kujua ni shilingi ngapi iliingia.
Iki Uko kwenye akaunti fulani hivi ambayo mpaka sasa hivi ina viewers milioni 1.2 na imewekwa miaka 11 iliyopita.
Ndio.
Yo, kupitia kwenye hiyo account kuna mkwanja wote ambao unaingiza?
Kipindi cha nyuma kuna kiasi nilikuwa nikichukua, lakini ni muda mrefu sana. Ila mimi ninachohesabia mimi mkataba na hiyo akaunti ulishakuishaga, lakini sasa sielewagi, nishaombaga mpaka wimbo wangu ushushwe kabisa.
Yeah. Ni mziki inaitwa, eh?
Na mkataba ushaishaga ni kitambo sana.
Mziki. Kwa ulivyoomba ishushwe ikawaje?
Kweli hatari.
Kwa nini haikushushwa na bado iko mpaka sasa hivi?
Nilimgusia mtu mhusika wa pale, nikawa nimemwambia kwa hiyo inakuwaje, kwa sababu si mkataba ushaisha, kwa sababu kila nikiangalia sikuwahi kuona kama kuna faida tena na kazi ile kuendelea kuwepo pale, kwa sababu mkataba ushaisha na sioni kama kuna hela yote inayoingia. Nilijaribu kuambia, akaniambia basi sasa tatuma maombi itoke waishushe, lakini ndio hivyo mpaka leo huwa naonaga ipo tu.
Mara ya mwisho kuchota mpunga kupitia mziki, kupitia ngoma hii ya Mbona ni mwaka gani?
Mara ya mwisho nakumbuka ilikuwa miaka 3 imepita hivi ndio nilichukua, ilikuwa hela ndogo tu,
Na ilikuwa mpunga wa kiasi gani?
Okay.
siwezi kusema, lakini ilikuwa ni hela ndogo, sio nyingi ya kusema naweza nikajivunia nilipata hiki, hapana.
Yeah.
Yeah.
Noma sana. Mimi natamani kuweza kufahamu ukaribu wako wewe na Dogo Janja. Nakumbuka Dogo Janja mshakuwa record label moja na nakumbuka, yes, lakini pia nakumbuka uliwahi kulalamika bwana kwamba unatuma linki kwa Dogo Janja za ile kusapotiana kazi nini na nini, lakini ni kama alikuwa ana mute.
Tanashati hiyo ilikuwa.
Tuweke sawa kuhusiana nayo.
Alafu na sasa hivi anaenda kuwa mheshimiwa.
Mimi bwana, ukaribu hatuko na ukaribu kivile. Ukaribu tulikuwa nao kipindi kile ambacho tuko tunafanya kazi pamoja, na kipindi kile ambapo tumetoka kwenye kundi tulikuwa kidogo kuna mawasiliano yapo yale, mambo vipi na kwaje, poa poa hivyo juu juu, lakini kwa sasa hivi kila mtu yuko na mambo yake. Kwa hiyo ndio kwa hivyo.
Okay. Na kwa mujibu wa chanzo chetu cha kuaminika kabisa, kimesema kwamba Dogo Janja yuko tayari kufanya kazi na wewe.
Yeah.
Labda kwa hili unaweza ukasema nini?
Mimi mwenyewe niko tayari kufanya kazi na yeye muda wowote ule. Kama yeye yuko tayari kufanya kazi na mimi, hata mimi niko tayari kufanya naye kazi, kwa sababu tayari tushafanya kazi na ni msanii mzuri na mimi msanii mzuri. Kwa nini asiwe tayari kufanya kazi na mimi, na mimi kwa nini siwe tayari kufanya kazi na yeye?
Yeah.
Okay.
Ikitokea Itakuwa vizuri.
PNC.
Lakini huko anakoelekea sasa hivi anakuwa mbunge kijana wangu, mziki tena
Diwani.
Diwani atakuwa diwani.
diwani atakuwa kweli karibu na mziki tena huyu.
Yeah.
Ah, lazima awe naye.
Inawezekana.
Bana, twende kwenye swala la mbona. Hii mbona umeihangaikia kufanya remix, tuanzie hapo na msanii mkubwa, yani usifiche, nyoka kabisa. Kwenye remix na msanii mkubwa ilikuwaje na ngoma, yani ulikuwa na mipango gani kwa sasa hivi? Kuna wasanii wengi wanarudia sana ngoma. Ehe.
Sawa. Mimi nilikuwa nina mpango wa kufanya kazi hii na mtu ambaye sikumwambia nilikuwa nataka kufanya wimbo gani. Ila mimi ndio nilikuwa nimepania kufanya remix ya wimbo huu hapa. Ila nilikuwa nataka tukikutana nimwambie ili tufanye kitu kikubwa zaidi.
Mbona, yeah.
Nakumbuka mpaka kuna kipindi alionyesha pia na yeye nia ya kufanya kazi na mimi. Nakumbuka nilikuwa nafanya interview kituo kimoja cha televisheni, akawa amecomment pale kwenye page akasema muda wote tutafanya kazi brother.
Yeah.
Ni nani?
Nikasema sio mbaya, ilikuwa ni Rayvanny.
Rayvanny, eh?
Lakini sikumwambia kama ni issue hii nataka kuifanya.
Yeah.
Okay.
Sikumwambia kama nataka kufanya wimbo huu remix. Mimi lengo langu lilikuwa hilo nalifikiria. Na kuna watu wengi walishaniambiaga tufanye remix ya Mbona, lakini mimi kuna kitu nakitamaniki kufanya na mtu ambaye najua kabisa akikaa kwenye hiki kitu kitampendeza zaidi na mimi tunaweza tukafanya kitu kizuri.
Uh-huh. Yeah.
Kwa hiyo
Lakini tukawa tu kupishana pishana kwingi.
Nyoka bana.
Ananyoka, kwa nini unataka nisinyoke?
Ah, twende he.
Tukawa ndio nanyoka hivyo au unataka niongee mavitu ya tofauti?
Kupishana pishana.
Tukapishana pishana hivyo, kila tukitafutana ananiambia mara yuko sehemu fulani, akirudi tutakaa, tutataniita, tutajenga. Lakini bahati mbaya mpaka leo imetokea hivyo, hatukuwahi tena kuna nini kukutana kufanya hiyo kazi. Na mimi nikawa nimeona kwa kuwa mambo yenyewe ndio haya kutafutana sana, hebu ngoja kwanza nitulie. Mimi mwenyewe na mambo yangu ni mengi vile vile mtaani kwangu yanayofanya na mimi niwaze maisha yangu binafsi. Sasa unajua kutafutana sana, huwezi jua labda yuko busy sana. Siwezi nikasema ni nini, labda eti alinikazia au ni aje.
Wewe ina maana kama wewe ni kama unaongea kama uamini kama Rayvanny yuko busy sana.
Mimi ndio maana nasema hivi, atakuwa yuko tight na mambo yake. Kwa hiyo huwezi kusema eti mtu alikukazia au ni aje. Yaani hamna, inawezekana mtu naye ametingwa, ndio hivyo.
Yeah. Kupitia EFM anakusikiliza na anakufuatilia.
Labda siku moja itatokea.
Unamwambiaje?
Kwanza kabla ya Rayvanny kuwa anakusikiliza time kwenye Transformer, na wewe unaamini msanii pekee ambaye anaweza kufanya remix nzuri kwenye Mbona ni Rayvanny peke yake, si ndio?
Mimi kwa moyo wangu, unajua kitu unachokifanya kinakuwa kinatoka kwenye moyo wako, na ndio maana nilifanya Mbona kwa moyo huo, nikafanya kitu kizuri zaidi.
Yeah.
Hisia, mimi hisia zangu zinanituma nikifanya naye
Ah, okay. Rayvanny.
Itakuwa unyama.
itakuwa bonge la kitu.
Yeah.
Tunafikisha ujumbe hapa. Rayvanny Blow anataka afanye kitu na wewe. Kwa hiyo tunaomba mpokee na ufanye naye, na labda ameona Rayvanny ni mtu ambaye anarudia sana ngoma za wasanii.
Yes.
Kama unaona, na ndugu yangu Rayvanny ni mtu anayebadilika badilika. Kwa akipiga miondoko fulani itakuwa poa.
Yeah.
Sema tu ndo kale kaubize. Yaani
Of course,
One day kakiisha itapendeza sana.
sisi kama Transformer bana, jamani tusimame tumuombe Rayvanny.
Of course.
Rayvanny bana, tunamwombea huyu ndugu yetu bwana Shino, au sio
Kwa heshima kabisa.
Mpaka
bwana?
Yes.
amefika hapa.
Yeye moyo wake umeshanielewa bwana, Akili yake, hisia.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wewe ukikaa kwenye hii ngoma, duda ndo litaenda.
Inaenda. Okay,
Na
Na ulishamwahidi, maliza.
na yeye anataka tu ufanye hivyo, hataki mambo mengine yote yale pale. Yaani anataka remix.
remix tu.
Alafu mbona kali? Mbona kali?
Biti kali sana.
Na ikiwezekana hii ningependa ni kama siku tunabahatika kuifanya
Yeah.
Yes.
remix yake, huwa natamani sana igonge tena, awepo ashiriki Bizman tena
Yeah.
Ah, Bismarck.
Okay.
Ah, wow.
kwa kiwango chake awepo ashiriki, alafu na producer mwingine sasa.
Nikuulize.